Soma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 11. Inazungumza juu ya kufanya kazi, kwamba Paulo anawaambia Wathesalonike, ndugu, fanyeni kazi na mtakuwa mnakula kulingana na kazi mnayofanya. Kwa maana kwamba kama unafanya kazi yako kidogo, utakuwa unakula kidogo. Kama unafanya kazi katika hali ya kati, utakuwa unakula katika hali ya kati. Na kama kiwango chako cha utendaji kazi ni kikubwa, na mlo wako utakuwa mkubwa, kwa maana meza yako itanenepa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mkato. Kuna maneno mengi watu wanayo mengi wanayoyaamini kwamba mtu anaweza kuishi kwa njia hii na kwa njia hii, lakini Paulo aliliona hili kwa Wathesalonike, akawakumbusha kabisa kwamba hakuna njia nyingine, ni kufanya kazi, na jinsi unavyofanya kazi ndivyo utakavyofanikiwa katika maisha, si ndio? Kwa hiyo utendaji kazi wako ukiwa dhaifu, uwe na hakika kwamba mambo tena. Napenda zaidi kwa sababu anapoanza anazungumza juu ya unyamavu na kuwa watulivu. Anazungumza juu ya utulivu ili mpate kuishi, maana kile kitakachokusababisha wewe ufanikiwe kuishi ni kazi unayoifanya. Na kama mikono yako itakuwa midhaifu, utakuwa uwezo wako wa kufanya kazi utakuwa mdogo. Alijua kabisa kwamba duniani utapata shida sana. Anatulia akiamini kwamba ataweza kufanya kazi, ataweza kuishi, asitegemee. Mahali nilipoabudu jana, oh, kumbe mimi ndiye nilikuwa mzungumzaji. Mahali nilipoabudu jana nilikuwa mzungumzaji mimi. Niliwakumbusha sana watu kwamba huwezi kuishi kwa maombi. Tunaelewana? Uwe unatoka Uislamu, sijui unatoka Ukristo, sijui unatoka dini gani, sijui unatoka dhehebu gani, ukweli uliopo ni kwamba huwezi kuishi kwa maombi. Kwamba umekaa nyumbani unaomba, sijui umekaa juani unaomba, sijui umekaa msituni unaomba, ukiamini kwamba nikirudi nyumbani nitakuta ugali huko mezani, utakuwa unafanya udanganyifu na utakuwa unapoteza muda. Kwa hiyo jambo la msingi zaidi, wapendwa, inazungumza juu ya kufanya kazi. Na hata hili tukio lililotuleta leo ndilo la hatari zaidi, kwa sababu kama mtu unaweza ukagawiwa mbuzi alafu ukirudi nyumbani ushindwe kumhudumia, unajisahau kumhudumia, mara unamwacha ovyo, mara unamlisha, mara usimlishe, anakosa huduma zinazotakiwa. Bila shaka tutapata taarifa haraka sana kwamba mbuzi hayupo. Lakini ukiangalia kazi iliyofanyika mpaka huyo mbuzi apatikane leo ni kazi kubwa na ni kagharama ka kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Watakaofaulu katika hili, tuko wengi leo, watakaofaulu ni wale watakaofanya kazi kwa bidii. Bidii yako ndiyo itakufanya uishi hapa duniani. Hata ukiwa mwanasiasa, wapo wanasiasa wazuri, wanaweza wakazungumza siasa kutoka nyumba ya kwanza hadi ya pili, kwenda baa, kwenda kwa majirani, kwenda kwa marafiki, akizungumza siasa. Lakini ukweli uliopo ni kwamba siasa ina muda wake na kazi ina muda wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nazungumza na wachungaji hapa, nimezungumza nao juzi, nikawakumbusha kwamba wanawake wengi ambao wanaitwa wavivu ni wale wanaopenda sana kutembea kwenda kwa jirani. Amwambie, unajua nyumba ya pili wanavyoishi siku hizi, hawana hata mboga hawana. Mume wake amefilisika sana. Wako wanawake wa namna hiyo, sio Serengeti lakini, na sio hapa, kule kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kule kwingine wapo, hapa hakuna.
Najua hapa wote ni wachapakazi, hapa wote kila mtu anaangalia mambo yake. Lakini wanaume nikawakumbusha kwamba wanaume wengi wanapenda sana kukaa vijiweni. Anakaa anasema naenda kupoteza muda. Nani alikwambia muda unatakiwa kupotezwa? Umepewa masaa 24 alafu unasema unapoteza muda. Hakuna muda wa kupoteza. Umeumbwa na kuletwa duniani ili utumie muda vizuri, kwa sababu wewe mwenyewe mwanadamu umeumbwa kwa kutumia muda. Muda ndio mali yako. Hautapata masaa ya kuyapoteza na kuyatunza. Haya ulio nayo ni 24 tu, na kila mmoja amepewa hiyo hiyo 24. Na ili uweze kupata kuwa mfanyakazi mzuri na uweke chakula kizuri mezani, fanya kazi vizuri. Katika Mithali anasema, nilipita katika shamba la mtu mvivu, nikakuta miiba imeisonga mizabibu yake, wala hata hajapalilia. Nilipokwenda nyumbani kwake nikakuta anasema, nilikuwa nataka nilale kidogo, hiyo blanketi nipe nijifunike kidogo. Ninaumwa, jana niliongea sana pitiliza mpaka sasa ninapata kausingizi. Shamba la mtu mvivu. Lakini mtu mwenye kufanya kazi shamba lake halina miiba, limepaliliwa, liko vizuri na linapendeza. Hii haihitaji kanisa lako. Hukuandika kanuni, kanisa lako halikuandika Biblia. Kanisa, msikiti wenu haukuandika msahafu. Msahafu umeandikwa na umewekwa pale, na vyote vinatuambia tufanye kazi ili tupate kuishi. Na watoto wako nyumbani ili wajue kwamba kuna kuishi kwa kufanya kazi, lazima wakute wazazi wanafanya vitu vile ndio wakulie maisha hayo. Kwa mfano hapa tulipo, Yesu alizungumza habari ya chachu kwamba nyinyi ni chachu ya ulimwengu. Chachu ni amira, kitu kama amira, yeast, kitu kidogo ambacho kinafanya jambo kubwa. Hapa tuko wengi sana namna hii, na wengine si mmewacha nyumbani. Nyinyi wengi mngekuja hapa mkiwa wawakilishi. Ina maana kwamba tukifanya vizuri hapa tulipo, vikundi hivi vilivyopo vikifanya vizuri, wale wengine watajua umuhimu wa vikundi na wataomba nafasi hata kwenye vikundi, watang'ang'ania waingie. Lakini katika vikundi kukiingia uhuni, story, mastori. Na unajua kuna vikundi vinaingiaga uhuni, mwenyekiti, sijui katibu, sijui mweka hazina, wanaanza kona. Hata mimi ni mwana kikundi mahali fulani, sio hapa, lakini mahali fulani. Kwa kweli mimi ni mwaminifu sana kwenye kikundi changu. Nimesoma kanuni za kikundi, nazielewa, nazifuata, nazitekeleza. Na ili kikundi kiende mpaka wana kikundi wajue kutekeleza kanuni walizojiwekea. Bwana Yesu asifiwe. Na katika huu mradi wa ugawaji wa mbuzi tumejiwekea kanuni zetu, si ndio? Hiki kinatakiwa kifuate, hiki kinatakiwa kifuate, hiki kinatakiwa kifuate. Kwa maana ukipata mbuzi, nenda ukatekeleze cha kwanza hadi cha ngapi? Cha mwisho. Na ukitekeleza hivyo, sisi mimi sihitaji hao mbuzi mlete kwangu. Kuna palipoandikwa kwamba mtaleta kwangu? Jana nilikuwa nawaambia watu hapa, nilisali hapa hapa, nilikuwa nawaambia watu imeandikwa kwenye kanuni na maagizo ya Jeshi la Wokovu kwamba mali zote za Jeshi la Wokovu katika jimbo ziko chini ya askofu, si ndio? Kwa hiyo nikawaambia hata viti vinaweza kukusanya nikapeleka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kumaanisha kwamba ziko chini yangu hazimaanishi ziwe zinakaa nyumbani kwangu, hazimaanishi niwe natumia. Inatakiwa niwe bora kichwani na moyoni kujua hiki kinatakiwa kikae hapa na hiki kinatakiwa kikae hapa. Sasa hizi mbuzi nazijua zinatakiwa zikae kwenu, na mimi kazi yangu ni kuja kuangalia zinavyoendelea na zinavyowasaidia wananchi kulingana na kanuni tulizojiwekea. Ukiwa mwaminifu utashangaa haya mambo yanakuwa mazuri sana, na utakuwa faida na utakuwa chocheo la maendeleo kwa jamii. Bwana Yesu asifiwe. Na utakaposababisha jamii ikuige wewe kwa sababu ya kufanya vizuri, utasababisha Maisha yako pia yatakuwa na siku nyingi za kuishi. Unajua mtu ambaye haigwi na jamii hana siku nyingi za kuishi. Kuishi kwake ni kidogo, kwa sababu akipita huku upumbavu, akienda huku shenzi, akienda huku huna akili, akienda kule mjinga sana. Kwa hiyo anakimbia, anakwenda huku lakini wewe ukitaka kwenda huku, hata kama umesimama umetulia, watakuja kukuita, watakuja kukufuata. Leo tumemfuata yule nani alikuwa anatibu, daktari wa mifugo, alikuwepo hapa kuchanja asubuhi. Hatufikiri kwamba tutamuita kesho. Tunataka nyinyi wenyewe muwe wachanjaji. Tufanya vitu hivyo, angalia wanachanja namna gani, fuatilia kanuni, fuatilia utaratibu. Wataalamu ndio maana tunawaleta hapa. Tunawaleta hawa wataalamu sio tu kwamba wamekuja hapa kuonyesha sura zao, hapana. Wamekuja hapa kwa ajili ya lengo maalum la kuhakikisha kwamba wananchi wa Serengeti mnafaidika na mnakuwa na nafasi njema ambayo itawasaidia. Huu mpango wa ugawaji wa mbuzi umefanyika katika maeneo makuu matatu: Rorya, Tarime na Serengeti ni ya mwisho. Rorya kuanzia Pasaka, kuanzia kile kipindi cha Pasaka, mbuzi walikuwa wameanza kugawiwa katika maeneo mengine. Jumla na mbuzi watakaotoka leo watakuwa wametoka mbuzi 194. Mbuzi 194. Hiyo ni awamu ya kwanza, tuangalie kinachoendelea. Lakini kuna maeneo utashangaa kwamba hili swala halitakuwa zuri. Mimi nimetahadharishwa na aliyekuwa anatutibia asubuhi. Alisema miradi ya namna hii mlioanzisha sio nyinyi, si wa kwanza. Wengine walifanya, lakini haijawahi kufanikiwa vizuri. Lakini sasa angalia kwamba tunapotaka tununue mbuzi hawa mpaka twende tukanunue wapi? Moshi, Meru. Kwa hiyo lazima uwe na laki za kutosha kupata mbuzi mmoja, kwa sababu kumsafirisha kwake, kumpata kwenyewe. Wale tuliowatuma kwenda kutafuta mbuzi, kwa mfano hawa wamekaa huko leo, jana wamefika, ni wiki ya tatu. Tumekuwa kwani hamjao mkiahirishiwa hapa na Flora? Sasa amekuwa akiwaahirishia, jamani, hebu tuangalie kwanza, kwa sababu tulitegemea wangekuja leo, hawajafika. Wakitembea kule wanapata hapa mbuzi wawili, wanapata hapa mbuzi watatu, sehemu zingine ambazo tunaambiwa mbuzi wapo, wanakwenda wamekuta wase, hawa ndio wanachukua wanaenda. Kuna mng'ang'ano pia. Kwa nini? Kwa sababu leo tungekuwa tunanunua mbuzi kwa wale waliopata mwanzoni, tungekuwa tunanunua huku huku, kwa maana na gharama zingefanya nini? Zingepungua. Kwa nini Wameru wamefanikiwa? Kwa sababu walifuata na kutekeleza kanuni walizojiwekea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua nyinyi ni wafugaji wazuri, lakini pamoja na ufugaji mzuri, fuateni kanuni ambazo zimeambiwa. Kama tunda la upendo, sisi tayari tumefanya. Haya maneno tunayafanya kwa sababu ya upendo tu. Nyinyi hapa wote si wa Jeshi la Wokovu. Hata nikitaka niulize wa Jeshi la Wokovu wasimame, ni wachache zaidi. Naziona sura chache zaidi. Sisi tunachojali ni jamii ya Tanzania, jamii ya Serengeti. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mwende mkiwa waaminifu, mwende mkifanya kazi vizuri, afu msimuone mtu aibu. Msimuone mtu aibu. Mtu hajajenga banda afu anataka mbuzi, na nyinyi mnajua, afu mmenyamaza. Umenyamaza kwa nini? Mimi nikisema wataniona mimi mnafiki. Hapana, ukweli ndio huo. Hajajenga banda asichukue mbuzi. Kama na mimi askofu niko katika mpango, sijajenga banda, asipelekwe mbuzi wapi? Hapo. Maana nitakuwa sijatekeleza kanuni tuliyojiwekea, si ni kujenga banda. Banda ni lazima liwe safi. Maana viongozi wenu wamepita, wamekubali kwamba mabanda ni mazuri. Sasa viongozi kama mmekuwa mkipita afu mnaleta huku habari zingine tofauti na mlizozikuta kule, basi hamtaepuka kuwa wanafiki. Na mimi, sio mimi nasema mtakuwa wanafiki, maandiko ndio yanasema mnafiki haongei kweli. Haongei kweli. Hapa anaongea hii, pale anaongea hii, pale anaongea hii. Yaani kila anapokwenda anabadilika. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba sisi tunawapenda, tunawathamini, tunawaheshimu. Na wale hata walio majumbani mtawaambia hivyo. Wengine tumekutana nanyi, wengine hatujakutana nanyi nao. Mimi ni Askofu Josephat Nyerere, ndiye askofu wa kanisa hili hapa Serengeti. Naomba mfanye vizuri.
Huko kwingine tuliko ambako mbuzi zimegawiwa kwanza, wameendelea vizuri, na tunaomba na sisi hapa Serengeti tuendelee vizuri. Asanteni sana. Sisi mmoja. Leo tunazungumza na tunagawiana mbuzi. Tunaomba ye Baba ubariki viongozi waliotoka wilayani kwa ajili ya tukio hili. Tunaomba ye Baba wabariki hao wananchi walivyotembea kutoka majumbani kwao mpaka hapa. Na tunaomba ili tendo likawe la faida katika maisha yao. Kila mmoja akafaidike, akabarikiwe, akainuliwe. Na baadaye tupate ushuhuda ya kwamba hakika hawa mbuzi wamekuwa faida katika jamii ya Serengeti na jamii ya Tanzania. E Baba, tunakutegemea. Tunaomba siku hii iendelee kukaa mkononi mwako kama tulivyoianza ile ile alfajiri, tukiibariki na kuiweka mikononi mwako na kuitakasa. Baba, tuomba mkono wako uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Naomba wale wanaotoka Kinoki wasimame. Asante sana. Naomba wanaotoka Nyansurura. Nyansurura hoye. Lakini huko mniinue. Naomba tupungieni mikono tu, tunawapenda. Asante sana. Wanaotoka Itununu. Itununu hoye. Asante sana. Karibuni sana Itununu. Lakini pia wanaotoka Kibancha Bancha. Kumbe wao huwa wana sehemu yao ya kokani hapa. Asante sana. Sana ni kumbe nako Nyambuli kuna vijana. Mimi nilifikiri ni wazee peke yake. Kwa sababu nimezoea asante, nikija Nyambuli nakutana na huyu mzee wangu hapa. Nakuja kushiriki katika hili tendo, na hawa watu ni wa kwenu nyinyi. Na ndio maana hata wakati tunaanza hii ofisi, si mlikuja, mlienda ofisini kwao kwanza. Kote mimi nilikuwa kule Tarime, nilihakikisha ofisi zote tulipita, tulikaribishwa na tulipewa nguvu ya kuendelea. Kwa hiyo unajua sisi ni kanisa, lakini ili tuendelee tunategemea sana serikali. Watu ni wa serikali na sisi ni wote ni wa serikali. Kwa hiyo tunashukuru sana tunapokuwa na viongozi wa serikali hapa, ambapo tunaye mgeni rasmi ambaye ni mwakilishi au mkurugenzi mwenyewe wa wilaya yetu, na tunaye afisa mifugo na uvuvi. Yote hayo yapo. Kwa hiyo labda tunafurahi kuwa nao na tunafurahi kuwatumia. Tusipowatumia watu hao, unajua wamekuja kwa ajili yetu. Na ndio maana tumesema njoni wazee mtusaidie leo. Kuna mzee mmoja na mama, njoni mtusaidie. Ndio kazi ambayo wamekuja kwa ajili yetu, na tunafurahi sana wakati mko pamoja na. Wape nyinyi nafasi mjitaje wenyewe. Singetamani sana kwamba niwasimamishe. Jamani, si ni vizuri tuwaambie karibuni wageni, wasimame wajieleze wenyewe. Sasa sijui kwa protocol naanza na wewe. Asante sana, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimepewa kazi moja ya kujitambulisha. Kwa wale wasionifahamu, naitwa Rehema Koka, ni kaimu afisa mifugo na uvuvi, Halmashauri ya Wilaya ya Serengeti. Asanteni. Labda kabla sijakaa, nina afisa wangu wa kata ya Sedeko. Nafikiri hapa kuna vikundi vitatu vinatoka kata ya Sedeko. Kabla sijampa mgeni rasmi ajitambulishe, nitambue uwepo wake. Sio vibaya akisimama. Mr. Kasanda, afisa mifugo wa kata ya Sedeko. Kwa hiyo vile vijiji ambavyo viko Sedeko, nafikiri atakuwa ni msaada mkubwa sana kwenu kwa ajili ya swala zima la ushauri. Sawa eh? Asante.
Ndugu zangu, habari za leo? Wana kikundi yote, habari za leo? Samahani, baadaye nitapata nafasi ya kuongea kidogo, lakini kwa kifupi tu mimi naitwa Chata Luleka. Kazi yangu ni mwalimu. Kazi yangu ni afisa elimu wa shule za sekondari. Lakini kwa leo mimi ndio nimeachiwa zamu ya kusimamia halmashauri kwa niaba ya mkurugenzi. Kwa hiyo kazi zote za mkurugenzi nafanya mimi. Kwa hiyo baadaye nitapata nafasi ya kuongea. Lakini kwa kifupi ndio hivyo, mimi naitwa Chata Luleka, ni afisa elimu wa shule za sekondari.
Mambo ya elimu na huku, na nilikuwa sikufahamu Baba Chata, leo nimekufahamu. Sasa usishangae sana nikifika kwako kupiga hodi. Na hata mama nilikuwa sikufahamu, leo nimekufahamu Mama Koka. Flora, naomba usimame usalimie watu alafu uendelee na ka portion ka kwako.
Okay. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna haja ya kujitambulisha? Maana ameshasema jina langu. Salpu. Salpu. Basi ili kuokoa muda na tuko nyuma ya muda kidogo, mi naomba niendelee kwa posheni yangu kusoma risala kwa mgeni rasmi. Ndugu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Serengeti, ndugu mkuu wa idara ya mifugo na uvuvi, viongozi wa kanisa la Jeshi la Wokovu, wanufaika wote wa mradi, ndugu mgeni rasmi, habari za asubuhi. Tumeshasalimiana au tusalimiane kwa ile lugha yetu? Baba Nyakuru Chacha, Baba Tata Sakuru Chacha. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kuwepo mahali hapa kwa wakati huu. Aidha, nitumie fursa hii kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika tukio hili la ugawaji wa mbuzi kwa wanufaika wa mradi. Tunakushukuru sana. Kwa dhati kabisa nawashukuru wageni wote kwa ujumla kwa kusitisha ratiba zao kwa kuwa hapa pamoja nasi. Kwa niaba ya Kanisa la Jeshi la Wokovu kupitia ofisi ya miradi na wakaribisha wote katika tukio hili, karibuni sana. Ndugu mgeni rasmi, jina la mradi ni uzalishaji endelevu katika sekta ya kilimo na mifugo. Kwa Kiingereza tunasema ni Sustainable Agriculture and Livestock Production. Kwa kifupi, kama ulivyosikia nimetamka SALP kwa maana ndio kifupi cha mradi wetu. Namba ya mradi ni CP20/TNZ mkwaju 7415. Mradi huu ulianza Juni mosi 2021 na utaisha hadi hapo Septemba 2024. Mfadhili wa mradi huu ni Kanisa la Jeshi la Wokovu Territory ya Australia. Ndugu mgeni rasmi, mradi huu umelenga kuongeza uzalishaji wa mazao ya kilimo na mifugo kwa kutoa mafunzo juu ya utumiaji wa kanuni bora za kilimo na ufugaji wa kisasa. Pia mradi huu umehusisha shughuli za vikundi vya kuweka na kukopa kwa maana ya VSLA. Lengo kuu la mradi ni kuchangia maendeleo ya wakulima na wafugaji wadogo kwa kutumia kanuni bora katika uzalishaji wa kilimo na mifugo na kuinua uchumi kwa njia ya vikundi vya kuweka na kukopa. Ndugu mgeni rasmi, mradi huu una malengo madogo matatu. Lengo la kwanza ni kuimarisha hali ya kimaisha na uchumi kwa wanufaika wa mradi kwa njia ya vikundi vya kuweka na kukopa. Lengo la pili ni kuongeza uzalishaji wa mazao kwa wakulima wadogo kwa kutoa mafunzo elekezi juu ya utumiaji wa kanuni bora za kilimo. Na lengo la tatu ni kuboresha uzalishaji wa mifugo yenye tija kwa kutoa mafunzo elekezi ya ufugaji bora na kufanya uwezeshaji wa mifugo chotara. Ndugu mgeni rasmi, hadi sasa mradi umeweza kuwafikia wanufaika 179. Hii ni takwimu ya kuanzia hiyo Juni mosi 2021 hadi mwezi wa 4. Lakini hadi sasa kuna idadi ya wanachama wengine wamekwisha ongezeka, ambapo wanawake walikuwa ni 114 na wanaume ni 61 na walemavu 4 kama inavyoonyesha katika jedwali hapo chini. Ndugu mgeni rasmi, kupitia mikutano ya kijamii tumefanikiwa kuunda vikundi 7 vyenye idadi ya wanachama 179 ambao ni wakulima na wafugaji wadogo wadogo vinavyojihusisha na shughuli ya kuweka na kukopa, kilimo na ufugaji.
Mradi umefanikiwa kutoa vitendea kazi vya awali vya vikundi ambavyo ni sanduku la kikundi, vitabu mbalimbali vya kutunzia kumbukumbu za kikundi pamoja na vitendea kazi vingine vya kiofisi. Pia mradi umefanikiwa kutoa mafunzo ya kanuni bora za kilimo kwa wanachama 132 ambapo walifundishwa juu ya uandaaji wa mashamba, utunzaji na utumiaji bora wa mbegu, utumiaji bora wa samadi na mbolea za viwandani, namna bora za uvunaji na utunzaji wa mazao. Sambamba na mafunzo ya nadharia yaliyotolewa kwa wanufaika wa mradi, makanisa ya Jeshi la Wokovu yameweza kutoa maeneo ya kujifunzia kwa vitendo kama mashamba darasa. Hadi sasa vikundi 6 tayari wana mashamba yao ambayo wamejikita kuzalisha zao la alizeti na mahindi kwa ajili ya kuongeza mapato ndani ya kikundi. Pia wanachama 126 walipewa mafunzo ya ufugaji wa mbuzi wa maziwa, hususani walifundishwa juu ya ujenzi wa banda, kinga na tiba sahihi kwa mbuzi wa maziwa na jinsi ya kumhudumia mbuzi huyo wa maziwa. Rasmi. Mradi unakuomba kugawa mbuzi chotara majike 57 na madume 9, jumla 66 kwa wanufaika 57. Pia mradi utafanya uwezeshaji wa mifugo kwa wanufaika waliobaki awamu nyingine kulingana na itakavyopangwa na ofisi ya mradi. Ndugu mgeni rasmi, ilekea kukwama kwa utekelezaji wa shughuli za mradi kwa wakati. Uhaba wa maafisa ugani ngazi za vijiji. Ukosefu wa elimu dhidi ya magonjwa ya mifugo kwa wananchi, hivyo wamekuwa wakitibu mifugo yao kwa mazoea na bila kupata ushauri kutoka kwa maafisa ugani. Uuzaji holela wa dawa za mifugo minadani na sehemu zisizo rasmi, hivyo kupelekea wananchi kujinunulia dawa kiholela. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, ofisi ya miradi kupitia Kanisa la Jeshi la Wokovu inapendekeza serikali itanue wigo katika kutoa elimu kwa wananchi kuhusu magonjwa ya mifugo na tiba, hususani huduma ya kwanza kwa wanyama wanaoonyesha dalili za magonjwa. Pia tunapendekeza serikali kuongeza idadi ya maafisa ugani katika ngazi za vijiji, kuzuia vikali uuzaji holela wa dawa za mifugo minadani na sehemu zisizo rasmi, na ofisi ya miradi inaomba kuunganishwa na taasisi nyingine za kimaendeleo ili kuweza kuinua uchumi na kuboresha zaidi kilimo na ufugaji kwa wanufaika wa mradi. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, Kanisa la Jeshi la Wokovu kupitia ofisi ya miradi inatoa shukurani za dhati kwa ushirikiano tunaopata kutoka ofisi za halmashauri, hususani idara ya maendeleo ya jamii, mifugo na uvuvi pamoja na kilimo. Tunaomba kuendelea kuwa na ushirikiano kwani shughuli za mradi bado zinaendelea. Asanteni sana.
Maana hayo anayosema ndo mnayoyafanya nyinyi, si ndio? Asante sana. Sasa kwa heshima kabisa nipate nafasi ya kumkaribisha mwakilishi wa mkurugenzi aweze kutuwasilishia nasaha zake na mambo yote anayotaka kutushauri kama watu wake na kama familia yake. Baba, karibu sana.
Kikundi oye! Maendeleo oye! Ndugu zangu, mimi sina maneno mengi sana ya kusema, ila naomba niwashukuru sana sana kwa mambo makubwa mawili au matatu. Cha kwanza, napenda nimshukuru Baba Askofu kwa usimamizi wake mzuri ambao umetuwezesha sisi kuweza kuwepo hapa. Lakini vile vile napenda niwashukuru nyinyi nyote kwa sababu bila unajua sawa tunasema Baba Askofu amefanya, lakini lazima na nyie muwepo. Unaona? Kwa sababu askofu hawezi kufanya tu mwenyewe. Kwa hiyo yeye anafanya na nyinyi vile vile sasa mko upande wa pili ambao mna nani? Kwa sababu hatuwezi sisi tukawa tumekuja hapa kukabidhi mbuzi, lazima wakabidhiwa wawepo na wakabidhi wawepo. Kwa hiyo nawashukuru na nyinyi wote kuwepo kwenu hapa. Lakini nashukuru Ile ule nani nzima ya kanisa, ule mfumo mzima wa kanisa ambao unapelekea kwenye uzalishaji. Yaani maana yake ni kwamba wao hawasemi maneno tu, wanasema, wanahubiri sawa, lakini vile vile wanasimamia yule mtu pamoja na watu wengine ambao hata sio wa kanisa hili wanaishije. Kwa sababu maendeleo huwa ni sio kwenye maneno. Wakati fulani maendeleo yanaanzia kwenye maneno, lakini inakuwepo na vitendo. Kwa hiyo kitendo sasa cha kupanga programu hizi za kilimo na za mifugo ambazo ndio vyanzo vikuu sana vya mapato hasa katika eneo hili la mkoa wa Mara, ni kwamba tayari wanawaingizeni nyinyi katika utaratibu wa kuwafanya muendelee kuishi maisha ambayo yanakuwa yale ambayo walikuwa wanasema wakati ule maisha bora kwa kila Mtanzania. Hilo la kwanza. Lakini kingine nilikuwa naomba niwaondoe wasiwasi kwamba kuna mapendekezo ambayo yamesemwa hapa kwamba serikali itanue wigo kwa ajili ya kutoa elimu kwa ajili ya shughuli za ugani na mifugo. Serikali inaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo lazima mjue katika ngazi ya kitaifa na ngazi ya kiwilaya. Utaona ukienda kwenye serikali kwa ujumla, utaona imeongeza bajeti ya kilimo, imeongeza bajeti ya mifugo. Kwa hiyo mwaka huu bajeti imeongezeka. Sio bajeti ile ilikuwepo mwaka jana. Kwa hiyo bajeti imeongezeka. Kwa hiyo hizi shughuli za ugani zote sasa zimeongezewa nguvu. Na utaona mwaka huu tulikuwa tunazungumza asubuhi kwamba mwaka huu watafungua ofisi ya umwagiliaji. Yaani kila wilaya sasa. Zamani ilikuwa kuna baadhi ya maeneo hakuna ofisi za umwagiliaji. Sasa hapa kitakuwepo kabisa kitengo cha umwagiliaji. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba serikali inafahamu sasa hizi huduma inataka kuzipanua. Hata ukisikiliza tu vizuri utakuja utaambiwa wana program za kuandaa za mbegu, kuna senta ambazo serikali imeweka kwa ajili ya mbegu, na kwenye mifugo ni hivyo hivyo. Na kingine ambacho msio na wasiwasi ni kwamba wanaongezeka hao wataalamu wa mifugo. Mwezi wa 7 mwaka huu wanafanya ajira. Yaani serikali inaajiri, itaajiri walimu, itaajiri nani, madaktari wa mifugo. Kwa hiyo hao watu wa mifugo wataajiriwa. Kwa hiyo nguvu kubwa ya kuhudumia itakuwa kubwa. Kwa hiyo hiyo tusio na wasiwasi. Na mfano hapa afisa mifugo amemtaja huyo nani afisa mifugo aliyoko kule Nyambuli. Kwa hiyo huyo naye atumike vizuri. Atumike vizuri, panapokuwa na nani shida yoyote aitwe. Unajua mifugo na nani ni tofauti na kilimo. Kilimo huwa mnaseti mashamba darasa, mnakwenda kuangalia na nyinyi mnaanza kulima kama vile. Sasa mifugo tofauti yake ni kwamba yule mnyama anaweza kaugua usiku, anaweza kaenda kaugua. Sasa daktari atajuaje? Ni lazima apate taarifa kama hivi tunavyompa taarifa daktari huyo wa Kibeyo, daktari wa DDH na nini, kwa sababu na wao wanahudumia afya hizo za mifugo. Kwa hiyo serikali inaliangalia hilo, na sisi halmashauri tutajitahidi kadri tutakapopata tu, tukipata tu madaktari wa mifugo tunawapeleka vijijini ili kusudi waweze kuwasaidieni. Kwa hiyo hicho kitu kimoja msio na wasiwasi. Kwa hiyo hiyo inaendelea hivyo. Halafu ili la kuzuia vikali uholela, ili nani nasikia afisa mifugo amelisikia. Kuna sheria kabisa. Kuna sheria. Hata daktari tu wa binadamu. Wewe hairuhusiwi eti ukisikia hapa panauma unaenda pale nani pale kwenye nani pharmacy unachukua dawa. Hairuhusiwi hivyo mpaka daktari akuandikie kwamba nenda pharmacy kanunue dawa. Sasa unapokosa kule ndio unaenda kununua. Sasa watu wanarahisisha tu, ukiona mtoto anachemka unaambia hebu mchukue alu pale. Na mifugo nayo ni hivyo hivyo, kwa sababu mifugo na yenyewe ni viumbe. Kwa hiyo na yenyewe hiyo nasikia amejua, amesikia nani afisa mifugo, na sheria ipo. Kwa hiyo hiyo sheria tutaifanyia kazi. Kwa hiyo tutaenda mnadani pale, tutasema wewe hizi dawa umezipata wapi? Hebu mkamateni huyu. Yaani kama umesema neno vikali hapa. Kwa hiyo na sisi tutafanya vikali hivyo hivyo. Hili na lenyewe tunalichukua hili la mwisho, hili la kuunganisha taasisi na taasisi zingine. Na wenye kazi hiyo nafikiri tumewacha hapa ni wale idara ya maendeleo ya jamii. Si mmewataja humu kwamba mnashirikiana nao. Wale afisa idara ya maendeleo ya jamii ndio inashughulika sana na vikundi na nani. Na sisi tunalichukua kwa sababu tuna idara yetu ya maendeleo ya jamii, watafanya kazi hiyo. Kwa hiyo hilo la kwanza nilikuwa nataka niwaondoe wasiwasi, lakini niwaeleze kwamba serikali inajua na inaendelea kufanya kazi na kufanya maboresho katika sekta zote hizo mbili ya kilimo na mifugo.
Kingine ni kwamba tufate utaratibu. Utaratibu upo. Kwa mfano leo tutapewa wale mbuzi. Kwa hiyo lazima tuufuate ule utaratibu ule uliowekwa na ambao nafikiri utakaposaini mkataba utakuwepo hapa. Utaratibu wa kwanza ni ule wa wewe kutokumhamisha au kumuuza au kumchinja mbuzi bila idhini ya kamati kuu. Kamati kuu si mnaijua? Kwa hiyo hilo la kwanza mlizingatie. Halafu la pili, kile kitoto cha kwanza kitakachozaliwa, kile si mmeambiwa eh? Kinakwenda wapi kile kikiwa cha kike? Mnafanyaje? Ehe, hilo na lenyewe lifanyike. Usije ukatokea tena mgogoro kwamba ule mkataba unasema kwamba wewe umpeleke nani yule mbuzi. Sasa mbona umeshazaliwa mpaka watatu wewe hujafanya hivyo? Au inatokea wenzako wote wanazaliwa wale nani, wewe kila siku unasema mbuzi wangu hajazaliwa. Sisi huyu bado au huyu hajazaliwa. Mbona wakati wale wenzako walipita pale wakamkuta ameshakuwa na ujauzito au na nini? Kwa hiyo hilo swala na lenyewe lifanyiwe hivyo. Halafu ile swala la kujiunga na kuendelea kuwa mwanakikundi wa kuweka na kukopa. Kuweka huwa kuna faida. Kila mtu tu, nyinyi watu wazima mnajua. Kuna siku unapata tatizo pap. Kama ndani ulikuwa una shilingi 20,000 ndani zinakusaidia kwa sababu umeweka. Lakini anayepata tatizo alafu senti 5 hana ndani, huyo hawezi kuwa sawa na wewe. Wale wana kikundi wa Nyasurula. Kutoka Nyasurula kuja hadi hapa ni bei gani? Elfu ngapi? 4,000. Sasa yule ambaye alikuwa na 20,000 ndani ameweka, si inakuwa ni rahisi? Kwa hiyo hiyo inakuwepo hivyo. Haya, kingine kufuata ushauri wa wataalamu. Sawa, nyinyi ni wafugaji wazuri. Mkoa wa Mara ni wafugaji wazuri. Iko mikoa 6 hii ya kanda ya Ziwa. Kuna mkoa huu wa Mara, kuna Simiyu, kuna Mwanza, kuna Shinyanga, kuna Kagera, kuna Geita. Hiyo ni mikoa ya wafugaji na wafugaji nani? Lakini sasa unafugaje? Unafuata wataalamu? Kwa hiyo hawa mbuzi tunaowatoa walelewe, watunzwe kwa kufuata utaalamu. Ukimwona tu tofauti kidogo unatoa taarifa. Ukimwona tofauti kidogo unatoa taarifa. Haya, kingine kuchangia sanduku la huduma ya kwanza, kwamba lazima uchangie sanduku la huduma kwa utaratibu ulioko. Haya, mbuzi mwingine akifa kwa uzembe unatakiwa ufanyeje? Hapa mimi nasoma hizi tu ambazo makubaliano na yasisitiza haya. Yaani kilichonileta kwamba haya makubaliano mlikubaliana nyinyi ni ya msingi, ndio maana yangu. Kwa mfano mbuzi akifa kwa uzembe unatakiwa ufanyeje? Na huyo mbuzi utakayemlipa unamlipa wa aina gani? Ule wa kizamani, wa kisasa anafanana na huyu au ni unachukua popote tu hapo mnadani hapo nani uwanja wa ndege hapo? Inabidi awe wa kisasa eh? Ehe. Kwa hiyo hilo na lenyewe la kuzingatia. Kwa hiyo ukimtunza vizuri lakini huku kote hamtofika. Haya, nyingine, mbuzi, dume la mbuzi litakuwa la mradi na linaweza kuchukuliwa wakati wowote panapokuwa na sababu ya msingi kwa maendeleo ya mradi. Hilo na lenyewe linakuwepo. Hoja yangu ni kwamba mfate sheria, taratibu na kanuni hizi ambazo zimekubalika. Hizi na faida, ukizifata utanufaika. Kwa mfano, unaambiwa ufuate wataalamu, ina maana yule mbuzi maskini hatopata shida, ni kiumbe kama wewe. Lakini ukifuata sheria, migogoro haitokuwepo. Usipofuata kutakuwa na migogoro. Wewe unaambiwa ukizembea mbuzi akifo unalipa, alafu unakuja kugoma kulipa. Huku mbuzi mmoja ni bei gani wa mbuzi wa kawaida? 50,000. Huku ndani mbuzi bei gani? Mi natokea Tabora, nilifika hapa nikaanza kuangalia, nikasema mbona huku kondoo ndo naona wengi. Kwa hiyo mbuzi lazima atakuwa bei kubwa. Kwa hiyo hawa waliotoka hapa kwenda kule kwenda kuleta kule Meru wamefanya kitu cha maana, kwa sababu wale bei yao ni kubwa. Kingine ambacho tunakisisitiza hapa ni kwamba hivi kazi, haya mambo ya vikundi haya ni lazima sasa uyaweke kwenye utaratibu ya kukusaidia wewe kwenda mbele.
Kwa mfano, wewe umepewa mbuzi wanne kwenye kikundi mnapewa, na yule ambaye hajapewa. Nyinyi mliopewa ni lazima muende mbele, muwe na utaratibu wa kwenda mbele kuliko yule ambaye hana. Sasa isije ikatokea wewe umepewa mbuzi, mimi sijapewa, alafu mimi naonekana mambo yangu yanakuwa mazuri kuliko wewe, itakuwa sawa? Ehe. Kwa hiyo ili hao mbuzi wawe na faida, ni lazima sasa nyinyi kama nani mkishapewa, pamoja na kufuata hizi sheria, muwe na mipango mizuri ambayo inayowafanya muende mbele, mbadilike, kuwe na faida ya wewe kutoka kule kijijini kule Kibanchabancha kuja hapa kuchukua mbuzi. Usiwe sawa na yule ambaye yuko Kibanchabancha kule ambaye hajaja hapa kuchukua mbuzi. Wewe lazima uwe na utaratibu, kwa sababu utakuwa unaongea na wataalamu, utakuwa na rasilimali tayari umeshika mkononi, tofauti na yule ambaye hana. Hivi mtu kwa mfano, mtu ana ng'ombe watatu na yule ambaye hana, ni wako sawa kweli? Ehe, kwa hiyo leo wewe unayepewa mbuzi na yule ambaye hajapewa, mtakuwa sawa sawa kweli? Wale wa Kiswahili wanasema mwenda bule sio mka bule. Kwa hiyo nyinyi mlivyokuja hapa mtakuwa na manufaa zaidi kuliko wenzenu. Ndugu zangu washiriki, kingine ambacho tunataka kukisema hapa, tunasisitiza, tumesema sheria mfate, tunasisitiza kwamba rasilimali mbuzi muitunze. Muitunze, usije ukachukua hapa unaenda kumwekeza kule, si kwa ndugu yako kule, labda nani wapi kule. Sasa ukifanya hivyo alafu kesho unasikia yule mbuzi kafa, bado unaingia tena kwenye mgogoro kikundi huku naitwa, sio kaenda hivyo. Wewe kwa sababu umeshapewa, na kwa mfano si wamekagua wamekuta mabanda yapo, si ndio? Sasa kama mabanda yapo, wale mbuzi wanakwenda wanawekwa kule kwenye mabanda, mnakuwa mnawasiliana na daktari, mnahakikisha wana sehemu ya malisho, mnakwenda nini, isije ikawa sasa tena hii ndio imekuwa ndio inaleta ugomvi. Unachukua mbuzi unaenda kulisha tena kule kwa mkulima. Unaona, inakuwa tena ugomvi kati ya wakulima tena na wafugaji. Alafu wafugaji wenyewe ni wale ambao wapo kwenye kikundi, wako kwenye programu ambayo inajulikana. Hiyo itakuwa sio sawa. Lakini kikubwa zaidi, hongereni sana kuingia katika programu. Sasa wewe angalia, nyinyi mmeingia kwenye programu ya watu 179. Serengeti ina watu wangapi? Ina watu zaidi ya maelfu ya watu. Lakini nyinyi watu 179 mmeingia kwenye hii. Kwa hiyo ina maana kwamba nyinyi kidogo mna kwenye mradi huu nyinyi hadhi yenu ni kubwa, huwezi kujilinganisha na kingine. Kwa baada ya kusema machache hayo, mimi naomba nishukuru tena, narudia tena kuwashukuru kanisa kwa ujumla, nani system nzima ya kanisa, Baba Askofu Nyerere, watu wote ambao mmefika hapa kutoka huku kwenye kata zetu, watu walitoka Kenokwe, nataja moja moja, Itununu, Nyasurula, Nyambuli, Kibanchabancha, wote naomba muwafikishie salamu zetu kule kwamba sisi tumekwenda kule, tupo kwenye programu hii na programu hii ni endelevu, na sisi tunataka tufate kabisa utaratibu ule ambao uliopo. Lakini kingine sasa nataka nichomekee jambo moja kwamba mwaka huu tunakwenda kwenye sensa. Si mshasikia hiyo kitu eh? Na wengine mshahesabiwa mara nyingi. Kwa hiyo mnachofanya hapa ni kujitokeza kuhesabiwa. Mjitokeze kuhesabiwa ili kusudi serikali ijue tuko wangapi. Tukishajua tuko wangapi, iweze kupanga mipango inayolingana na idadi ya watu. Sensa sio, unajua watu wanachukua, si inafanyika kila baada ya miaka 10. Kwa watu wa zamani wameshakwenda sensa zimekuwa nyingi. Kwa mfano ile ya mwanzo wa mwaka 48 ilifanyika, kaja ikafanyika mwaka 58, hapo hatujapata uhuru. Ilifanyika sensa. Mwaka 68, sio wengine tulikuwa wadogo, ilikuwepo. Mwaka 78 mimi nakumbuka nilikuwepo, kulikuwa na watu milioni 18 wanakwenda wanaongezeka hivyo. Kwa hiyo kutakuwa na sensa nyingi. Achana na hiyo, kuna sensa ya mifugo. Hii afisa mifugo anajua. Wewe inatakiwa ijulikane ng'ombe wako wangapi, mbuzi wako wangapi, kuku wako wangapi. Wakati fulani wao wanafanya hata sensa ya samaki. Yeye nakumbuka Marehemu Magufuli alikuwa anasema tuna samaki fulani fulani fulani, anataja. Ni kupitia sensa. Kwa hayo machache, Baba Askofu pamoja na wajumbe wote tuliohudhuria hapa, tunashukuru sana. Tunamaliza tu kwa kusema kwamba hao mbuzi, yani msisitizo mkubwa kwamba hao mbuzi ni wa kwetu, sisi tumepewa, kwa hiyo tunazima tuwatunze sisi, na pamoja na shughuli zingine tulizonazo nyingi, sababu isije katokea sasa mtu unasema wa mbuzi wamekufa kwa sababu bwana nilikuwa na shughuli nyingi, nilikuwa na shughuli hizi na hizi. Nyinyi ni wakulima na wafugaji, kwa hiyo mnajua kabisa Na sisi hatuna wasiwasi kwamba tunakwenda kuwakabidhi mbuzi watu wa nani, watu wanaoelewa. Hivi kwa mfano kuna watu wanaokaa Dar es Salaam. Ukimkabidhi mbuzi mtu anayekaa Dar es Salaam na mtu anayekaa Serengeti, una wapi nani, labda afisa mifugo wewe wa Nyambuli, wapi utalala usingizi ukijua kwamba kuna watu wanauelewa mkubwa wa mifugo? Si ni watu wa Serengeti? Ewe. Asanteni sana.
Asante, tuongeze tena jamani, piga tena. Asante, huu ni ushauri mzuri sana ambao tunatakiwa tuubebe, tuutumie ili tuweze kunufaika katika maisha yetu. Maana naona kila floor alipokuwa anasoma hapa panasema wanufaika, wanufaika. Asante kwa wanufaika. Naomba sasa nimkaribishe afisa mifugo na uvuvi aweze kuzungumza nasaha zake kwetu. Karibu sana mama yetu Koka.
Asante Mheshimiwa Baba Askofu, kaimu mkurugenzi, mratibu wa mradi, afisa mifugo kata ya Sedeko na wanufaika wote. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano. Ndugu zangu, mimi niseme kwamba nyie mlioko hapa ambao leo hii mtakabidhiwa mbuzi, mjione kwamba ni watu wenye bahati sana. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa mujibu wa sensa ambayo tuliifanya ya mifugo mwaka 2017, Halmashauri ya Wilaya ya Serengeti inakadiriwa kuwa na wafugaji zaidi ya 17,000. Sawa? Lakini nyie wachache leo mmebahatika mnapata hawa mbuzi. Kwa hiyo tujione ni watu wenye bahati. Sasa wito wangu kwenu, mmeshapata mafunzo. Nafikiri wote hapo mmepata mafunzo, ndi sawa eh? Mmepata mafunzo juu ya ujenzi wa mabanda, nina imani mmejenga. Mmepata mafunzo juu ya utunzaji wa hao mbuzi, hasa tukizingatia swala zima la lishe. Mmepata mafunzo ya kutambua magonjwa mbalimbali na mmepata mafunzo ya ubora wa hao mbuzi ambao mnapewa. Hao mbuzi mnaopewa ni mbuzi bora na ni mbuzi wenye gharama sana. Kwa hiyo ninaomba mkawatunze, mkazingatie yale yote ambayo mlifundishwa. Kuna usemi unaosema kinga ni bora kuliko kinga ni bora kuliko. Kwa hiyo mkazingatie swala zima la kinga. Hawa mbuzi wanahitaji chanjo kama mtakavyoshauriwa na afisa mifugo wetu, na pia wanahitaji kuogeshwa. Kwa hiyo wakipata chanjo na wakaogeshwa kwa ule utaratibu tuliofundishana, mtakuwa mmezuia karibu zaidi ya 80% ya magonjwa. Kwa hiyo magonjwa mengine yaliyobaki itakuwa ni rahisi sana kupambana nao. Sawa? Kwa hiyo tujitahidi sana kupata ushauri kutoka kwa wataalamu. Japo tunao wataalamu wachache, lakini hao tuwatumie. Sawa? Kuna wafugaji wana tabia, mbuzi akiumwa au mnyama akiumwa, hata ng'ombe, anamtibu kwanza, akiona amezidiwa ndo anawasiliana na afisa mifugo, kitu ambacho sio sahihi. Tunatakiwa tuwasiliane na afisa mifugo aweze kukushauri. Sawa? Na pia tuzingatie sana usafi wa yale mabanda yetu pamoja na vyombo kama tulivyofundishwa. Sawa? Nina imani miaka ijayo watu watoke mikoa mingine kuja kutafuta mbuzi Serengeti. Tumeambiwa hapa na Baba Askofu, ilikuwa ni kazi sana kuwapata hawa mbuzi kwa sababu hawa mbuzi ni wachache na wana mahitaji makubwa. Hawa mbuzi wanahitajika mpaka nchi zetu za jirani wanakuja kuwachukua hapa Tanzania. Kwa hiyo ifike mahali sisi tuwe ndo supplier. Sawa? Mbuzi wakihitajika sehemu nyingine tuambiwe kwamba mbuzi wako Serengeti. Watu waje wachukue mbuzi Serengeti. Sawa? Nina imani hamtatuangusha. Wataalamu wetu wapo muda wote na ofisi yenu ya mifugo na uvuvi iko wazi wakati wote, mtutumie. Sawa eh? Sasa na mimi pia nichukue nafasi hii kuchomekea kwangu ya ofisi. Sawa? Tuna zoezi la kuwatambua wanyama wetu, ng'ombe, mbuzi, kondoo na punda, kwa kuwawekea alama ya heleni. Nafikiri wengine mmeshasikia, si ndio? Kwa hiyo wangapi wanayo taarifa?
Sawa, wengine wana taarifa. Sasa kwa wale ambao wana taarifa, kutakuwa na zoezi la kuwatambua wanyama wetu, ng'ombe, mbuzi, kondoo na punda, kwa kuwawekea alama za hereni. Tutawavalisha hereni na hizo hereni tutaziingiza kwenye mfumo ili tuweze kujua ng'ombe namba fulani ni wa kijiji fulani, ni mali ya mfugaji fulani. Sawa? Hiyo itatusaidia kupambana na swala la wizi. Kwa hiyo ng'ombe akiibiwa, tukisoma zile namba zake tunajua kabisa wewe huyo ng'ombe sio wa kwako, huyu ng'ombe ni wa Mama Juma ambaye ni wa Nyansurura. Sawa, hilo ni la kwanza. Lakini la pili, itatusaidia pia katika swala zima la kupanga mipango yetu ya maendeleo, masuala ya chanjo, tiba, tujue tuna mifugo wangapi. Na pia itatusaidia katika swala zima la biashara. Sasa hivi kuna wanunuzi wa nyama anahitaji kujua hii nyama ninayonunua imetoka wapi, imetoka kwa nani, ina ubora gani. Sawa? Kwa hiyo naomba sisi tuwe mabalozi kwa wenzetu, zoezi litakapoanza tujitokeze. Na bila kumung'unya maneno niseme zoezi hili ni la kisheria. Kwa hiyo itakapofika mahali kama utakuwa hujaweka alama kwa mnyama wako, hutaruhusiwa kumuuza wala kumchinja buchani, sawa, machinjoni. Mmenielewa eh? Labda wewe atakuwa kwa matumizi yako nyumbani. Sasa sijui kama una ng'ombe 100, sijui kama utawala wote. Mmenielewa ndugu zangu? Sawa eh? Na pamoja na yote pia tunategemea kuwa na zoezi la chanjo ambayo tutalianza mwezi wa 7, chanjo ya sotoka kwa mbuzi na kondoo. Ninaomba tujitokeze. Kuna watu wana tabia ya kuficha baadhi ya mifugo. Anatoa michache, mingine anaificha ili aonekane amechanja. Lakini wanapoanza kufa, hasara inakuwa kwa nani? Inakuwa kwake. Kuna mtu alifanya hivyo, baadaye akaja akashuhudia akasema, mtaalamu, nikwambie ukweli, siku ile kwenye chanjo nilileta wachache na wale ambao sikuwaleta ndo wamekufa. Kwa hiyo alikuja akatoa ushuhuda mwenyewe. Kwani naomba sana jamani, tuwe makini na tuwe mabalozi. Kama nilivyosema, kinga ni bora kuliko tiba. Sawa? Ehe. Pia nichukue nafasi hii kuzungumzia swala la ununuaji wa madawa holela minadani. Kweli hilo swala tumekuwa tukilipiga vita. Hata mwezi uliopita tumeenda minadani huko, tumekamata madawa mengi tu, tukawapiga faini wale watu. Lakini naomba sisi basi tuwe mfano. Sisi tusiponunua yale madawa watamuzia nani? Kuna tabia wakiona sisi tunakuja wanajificha. Sawa? Sisi ni wachache, nyie ni wengi. Kwa hiyo wanajificha, sisi tunakamata wale wachache, lakini tukiondoka wanarudi tena. Kwa hiyo nyie ndio mtoe ushirikiano, msiponunua yale madawa mnadani watamuzia nani? Na ujue unaponunua ile dawa mnadani inakuwa ubora wake umeisha au umepungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu dawa ina namna yake ya kuitunza. Kwa hiyo unapoiweka juani inatengeneza sumu. Sawa? Kwa hiyo tukatae kutumia yale madawa yanayouzwa minadani. Fika kwenye maduka ambayo kuna dawa zimetunzwa katika ubora unaotakiwa. Mmenielewa jamani? Kwa hiyo unachukua dawa mnadani, unakuja unamtibu mnyama wako, matokeo yake haponi, hafu unakuja unalaumu. Kwa hiyo naomba tujitahidi sana kuwatumia wataalamu kama nilivyowaambia, na tuache kununua madawa mnadani. Wakikosa wateja hawatauza kule, na wanapouza kule sio kwamba wanawarahisishia, wanauzia kitu ambacho ni feki. Mmenielewa ndugu zangu? Naona niishie hapa, nirudie tena kuwashukuru na kuwapongeza na kuwataka muende mkazingatie yale mafunzo tuliyo yapewa. Sawa? Asanteni sana kwa kunisikiliza. Niwatakie utunzaji mwema wa mifugo yetu tutakayopewa. Asanteni.
Napiga kelele sana. Ngeko tabu ya baba. Yangi Eta kukotemehe derese jimbo kege kotemehe.
Subiri kidogo. Subiri kidogo, bado.
Haya, anayekabidhiwa sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Asante, nashukuru sana jinsi tulivyokutana hapa. Nashukuru sana meza kuu. Nimepewa nafasi hii kwa ajili ya kuwakilisha vikundi vyote, ila kwa majina naitwa Daniel Gibore Ngocho, ni mwenyekiti wa kikundi cha Matumaini Getarungu. Siku ya leo ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupa kibali kuweza kukutana hapa. Nina imani kabisa tulipofika tumefika kwa umoja na kwa upendo, na pia ningewaomba tuwe na ushirikiano huo ili kwamba tuweze kuinuka kiuchumi. Lengo na makusudi ya kikundi ni kwa ajili ya kuinua uchumi wetu, na nina imani tutainuka kwa sababu tunaye Mwenyezi Mungu tunayemtegemea. Amina. Kwa hivyo wapendwa, ninajua tulianza mbali sana. Mahali tulipotoka ni mbali sana. Tumepitia changamoto nyingi, lakini pia nishukuru sana kanisa la Jeshi la Wokovu kuwa pamoja na sisi. Wametupa elimu pamoja na ushirikiano wa viongozi ngazi ya serikali. Tumepata mafunzo kwa ajili ya kilimo, tumepata mafunzo kwa ajili ya ufugaji, na ninajua tutapiga hatua pale ambapo tulikuwa ni mbali sana na hapo tulipofikia, na ninajua kwa matumaini ya Mwenyezi Mungu tutaendelea kuinuka na tutaendelea kuboresha maisha yetu. Amina. Kwa hivyo wapendwa wangu, tujipe moyo, usije ukapata kishawishi mtu yeyote kukushawishi kwamba utoke kwenye kikundi. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Amina. Kwa hivyo mi la mwisho nitawaachia tu kitabu. Mwende mkasome kitabu cha Zaburi 23 kwamba Mungu Bwana ndiye mchungaji wetu, hatuwezi tukapungukiwa. Ina maana tutazidi kuinuka, hatuwezi tukawa chini, lazima tuwe juu. Kwa machache hayo niwaachie tu, Mwenyezi Mungu aendelee kuwa pamoja na nyie, aendelee kututia moyo tuweze kufika malengo yale ambayo tulianza, tukiamini kwamba Mwenyezi atatutia nguvu na tutafika pale ambapo tunatarajia kufika.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Pili Julius, mimi ni mwanakikundi wa kikundi cha maendeleo Itununu. Hapa nimesimama kwa niaba ya vikundi vyote. Asante, nashukuru meza kuu kwa kunipa nafasi hii. Mimi ninashukuru sana, nimeona ni kitendo cha furaha, nimefurahia sana kwa kupewa mbuzi bure hata bila gharama. Wapendwa wenzangu, kumtunza tutashindwa nini? Naona tukiwatunza hao mbuzi hao tutainuka kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuwe tunawaombea mbuzi wetu, naye Mungu ameona atupe mbuzi hao, nao pia watatusaidia, maana huu ni mradi wa kikanisa. Yaani tunashukuru sana kanisa la Jeshi la Wokovu, hawajabagua kuwa huyo sio mshirika, wametupatia mbuzi hata ambao sio washirika. Mbuzi hao tuwatunze. Kuwatunza mbuzi ni halali, tuwalishe, tuwatunze, tuwatibu mbuzi wetu watazalisha, na pia na sisi pia tutakuja kuwauzia na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbuzi tumeambiwa wametoka mbali sana, lakini nasi tukiwa na mradi wa kuwauzia wana vijiji wenzetu hapa jirani ni vizuri sana kuliko kutumia gharama ya kutokea huko mbali. Nako huko mbali ni wana kikundi pia, labda wameungana kikundi kama hiki cha kwetu, wanafuga mbuzi yao. Sisi tutashindwa nini? Na malisho tunayo, tumeambiwa tupande malisho. Mbona ni kawaida tu wanatumia majani, wanatumia yani vitu ni kama tukiwa tunawasafisha mbuzi yao, tunawalisha vizuri, mbuzi watakuwa.
Jamani, tusije tukaambizana kwamba mbuzi amekufa, ni vibaya, lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwangu ni hayo ndugu zangu.
Pameandikwaje? Hapo pameandikwaje sasa unapotaka kusaini?